Huyu ni injinia, amekaa wizarani pale kwa miaka mingi katika miradi ya special project ya kufungua barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara. Huyu alikuwa kwenye package hiyo, wakiwepo huyu Mfugale na mwingine mmoja ni marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa Mjungi. Wamelala kwenye barabara hizi. Lakini baadaye alikuwa regional manager wa TANROADS kule Kilimanjaro na baadaye Mwanza. Ameshiriki katika project nyingi, ni hard working. Na Wakurya ukimkuta ni hard working, ni hard working kweli. Kwa hiyo ilinipendeza nikaona goja nimpeleke Njombe, mkoa ambao unatakiwa kufanyiziwa reforms za kutosha, mkoa ambao unahitaji mabadiliko mengi kwenye infrastructure, mkoa ambao tunatakiwa kufungua barabara ya kutoka Njombe mpaka Makete zaidi ya kilomita 109, mkoa ambao una potential sana. Na bahati nzuri Lasi ambaye ni Catherine mwanasheria ameanza vizuri sana. Nimepata habari anazunguka kwa kila tarafa na kila kata. Kwa hiyo mkiwa wote kaa tu mama. Kwa hiyo zile juhudi kubwa zinazofanyika za maendeleo ya kule, kilimo cha chai, kilimo cha mitiki na kadhalika, nina uhakika mkienda kushirikiana kwa pamoja mtaweza kwenda kubadilisha maendeleo ya mkoa mpya wa Njombe. Mkoa wa Njombe unahitaji aggressive people, na mkoa wa Njombe na wananjombe wenyewe, watani zangu wale ni wachapakazi, wanachapa kazi kweli. Kwa hiyo nendeni mkaufufue mkoa wa Njombe ukawe miongoni mwa mikoa itakayoleta impact kwenye maendeleo ya taifa hili. Ndugu zangu, sitaki niwapotezee muda sana. Mimi nawashukuru wote mliohudhuria. Najua katika mwezi huu ni bahati mbaya tumekuwa kila siku tunakutana hapa tukiapisha. Inawezekana sasa hatutarudi tena hapa. Ni matumaini yangu hivyo kwamba inawezekana tumemaliza, labda inawezekana mpaka baada ya makampeni na kadhalika, lakini ninyi ndio nafasi mmeshazijaza. Na bahati nzuri sina uhakika kama kuna mmoja wenu atakwenda kutia nia mahali fulani. Inawezekana labda baada ya miaka 5 mingine. Lakini nipende kuwashukuru kwamba mmekubali kuzichukua hizi nyadhifa zenu. Nendeni mkamtangulize Mungu, kila mmoja katika eneo lake. Nendeni mkafanye kazi, mkawasaidie Watanzania, hasa maskini. Watanzania wanapenda kutatuliwa shida zao, na ninyi ndio viongozi, na ninyi ndio mko kule kwenye ground. Mkashirikiane na viongozi wengine mtakao wakuta kule. Kama wewe ni dasi, nenda ukafanye kazi ya udasi kwa kushirikiana na makatibu tarafa, watendaji wa kata na wengine wenye viti wa vijiji na kadhalika katika kutatua matatizo ya wananchi kule. Kama wewe ni dedi, nenda ukashughulikie matatizo kwenye halmashauri, kasimamie miradi kikamilifu, pasiwepo na miradi hewa na kadhalika. Kama wewe ni DC, hivyo hivyo. Kama wewe ni rasi, hivyo hivyo. Kama wewe ni naibu katibu mkuu, kafanye hivyo hivyo. Kama wewe ni katibu mkuu, hivyo hivyo. Nendeni mkashirikiane na viongozi wengine wote katika kuitengeneza nchi yetu. Nchi yetu bila ninyi hatuwezi tukafika mahali popote. Mkashirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama, na bahati nzuri wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote wako hapa. Hebu simameni wawaone, wengine hawajawaona. Wako hapa. Mkawatumie viongozi wanaowawakilisha katika mikoa yao na katika wilaya zao kwa ajili ya kuibadilisha nchi yetu na kuwa Tanzania ya kisasa. Ni bahati nzuri tumeingia kwenye uchumi wa kati. Ni matumaini yangu mtauendeleza huo uchumi wa kati mpaka ukawe uchumi wa juu zaidi, na wenye jukumu hilo ni ninyi. Ni matumaini yangu Taweza kufanya kazi nzuri. Nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mihayo na Wizara ya Maliasili. Nimeanza kuona watu watalii wanakuja wengi na ndege zinaleta watalii wengi. Watu wameshaanza kuangalia na kuona ukweli kwamba hapa Tanzania tuko salama. Tuko salama, na endeleeni kulitangaza hili. Maadui zetu watazungumza mengi, lakini Tanzania tuko salama. Hata hapa tungekuwa tumevaa nini hizi barakoa, lakini hakuna mtu aliyevaa hapa. Ni kwa sababu tuko salama, kwani sisi hatuogopi kufa. Lakini korona iko mbali kule, ilimalizwa kabisa. Tuliamua kumuomba Mungu, tukamtanguliza Mungu na Mungu akatusikia. Kwa hiyo Tanzania tuko salama, na ninyi endeleeni kuitangaza Tanzania iko salama, watalii waje, na kila mtalii atakayekuwa anakuja atakuja, ataangalia wanyama wake na atarudi akiwa salama. Kwa hiyo nashukuru kwa juhudi hizo nzuri mnazozifanya, lakini washukuru tena, nirudie kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa mnazozifanya za kulinda amani na usalama wa taifa letu. Taifa hili limekuwa la amani na salama kwa sababu ya kazi zenu nzuri, na hii ndio inatusaidia miradi yetu na projekti mbalimbali kuendelea kuendeshwa vizuri kwa manufaa ya wote. Nawashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwa niaba yenu wakuu wa mikoa wote mtanifikishia salamu, mnafanya kazi nzuri. Nawashukuru marasi, mnafanya kazi nzuri. Nawashukuru ma DC, nawashukuru everybody. Twende pamoja sisi kama taifa, tumtangulize Mungu katika shughuli zetu. Nina uhakika tutafanikiwa. Mungu awabariki wote walioapa hapa leo. Mungu ibariki Tanzania. Ninawatakia kazi njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.